Katika mkoa wa Rukwa inaelezwa kwamba wako baadhi ya wanafamilia ambao majukumu haya hutelekeza kwa mama aliyejifungua peke yake na kumwachia ye mwenyewe ndiye ajitafutie chakula, lakini pia hata kazi zingine za nyumbani pia azifanze mara baada ya kujifungua, kiasi kwamba kusababisha hawa watoto wenyewe kushindwa kupata lishe iliyo bora, kwa maana kwamba mama anakosa muda wa kunyonyesha.
Baba na familia kwa ujumla inatakiwa iandae mazingira kwa huyu mama ambaye atajifungua aweze kupata chakula cha kutosha kwa ajili ya kula na kuzalisha maziwa ya kutosha. Kwa hiyo huyu mama anaporudi nyumbani, anapojaribu kunyonyesha mtoto, kama chakula hakipo, tunajikuta kwamba hapati maziwa ya kutosha, na hii inapelekea kwamba mama anaanza kukoroga uji au anatafuta maziwa ya ng'ombe na kuanza kumpa mtoto, ambapo unajikuta pia yale ya maziwa anayompa hayana virutubishi vyote ambavyo angevipata kwenye maziwa ya mama.
Inayochangia ni sababu mojawapo inayochangia kupelekea udumavu katika mkoa wetu wa Rukwa ni imani potofu miongoni mwa jamii yetu waliokuwepo, kutokana na wakina mama wengi au jamii inaamini kwamba ukimpa maziwa peke yake bila kumpa kitu kingine mtoto atakosa nguvu, lakini pia mtoto hatoshiba. Lakini changamoto nyingine au changamoto nyingine inayopelekea udumavu katika mkoa wetu wa Rukwa ni wakina mama unawakuta wamepata ujauzito wakiwa bado wakati wa nini wananyonyesha watoto wao, lakini pia ni shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinachangia akina mama kuwaachisha watoto maziwa kabla ya wakati.
Mimi nawashauri tu tusiwe wavivu kunyonyesha, tusiogope maumivu au kama vile tunavyosema maziwa kulala kwamba tunapoteza usichana. Kwa hiyo tujitahidi ili hata mtoto anapokula chakula kingine anakuwa anaendelea kupata na virutubisho vingine kwenye maziwa yetu.
Wangu wa kwanza nilivyoanza kumnyonyesha, yani ile nampa nyonyo tu, nilihisi kama ananitekenya na chuchu zilikuwa zinauma sana, yani nilipata maumivu makali makali sana. Ndio.
Ukatamani usinyonyeshe tena?
Kiukweli nilikuwa sitamani kunyonyesha, lakini nilivyokuwa na wazazi wale waliniambia mpe jinsi unavyompa ndio kumnani ndo yani jinsi unavyompa nyonyo ndo maziwa yatatoka vizuri na hayo maumivu yote yataisha.
Kwa pekee kunusuru hali hiyo ni uwepo wa elimu miongoni mwa jamii, ikiwemo pia hata hawa kina mama wenyewe ambao wanatakiwa waelimishwe kuanzia wakiwa wajawazito mpaka pale wanapojifungua, ili kwamba watoto wanaozaliwa na kukua ndani ya miaka 2 na kuendelea, kwa maana ya siku 1000, wao ni watoto ambao wana afya bora, wenye lishe kamili na kuwepa kabisa swala la utapiamlo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Azam TV, burudani kwa wote.